Hapa ni Kyanyabasa. Nimefika hapa kwa makusudi au kwa madhumuni ya kuja kuona kazi inavyoendelea, kazi ya ujenzi wa daraja. Na nyie mnaweza mkaona kwenye picha kwamba kazi inakwenda kwa kasi kubwa sana. Hapa nimekaa kwenye maji mita 80. Wakandarasi wameshamwaga udongo kifusi ndani ya maji mita 80. Huku ni maji, huku ni maji, kote nimekaa katikati ya maji, ikiwa ni hatua ya kutengeneza barabara ya mpito diversion, ili baadaye watu wawe wanapita upande huu kule daraja lijengwe. Kasi ya kazi ni nzuri. Mara mwisho nilikuwa hapa mwezi uliopita, ilikuwa tuko pale kama mita 60 70 kutokea hapa. Leo ndani ya mwezi mmoja kazi imefika huko. Tuliposema kwamba miezi 9 au 10 kazi inakamilika hapa, hatukuwa tunatania. Ndio maana unaona wapimaji wa ardhi, wajenzi wa kandarasi, magari mnayaona kule, mitambo mikubwa, mabulldozer yapo kazini. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kasi ya kazi ni nzuri, na tunahakika kwamba ndani ya miezi michache hiyo hapa tayari tutakuwa na daraja. Mambo ya kusubiriana hapa kivuko, kutoa gharama, kufunga saa 12 yatakuwa ndio mwisho, itakuwa ni historia. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanyika hapa Kyanyabasa. Lakini sio hapa tu, hata pale Kalebe kazi imekwisha kuanza na iko kasi ya mbele kabisa. Tetema kazi inaendelea kwenye daraja pia. Kwa hiyo kwa kweli na kumshukuru Mungu na kumshukuru rais wetu kwa upendeleo huu mkubwa, na kazi inaendelea.
Kwa majina anaitwa Mhandisi John wa German Engineering. Tunashukuru kwa ujio wa mbunge. Mara ya mwisho nadhani alikuja tulikuwa mwanzoni kabisa, lakini sasa hivi tumesogea kidogo, tuko mita 80 juu ya maji, ambao sasa hivi kwa sasa hivi ni diversion, lakini kwa upande wa pili tunatengeneza platform kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa mambo yanaenda vizuri, nadhani kazi inaonekana. Tunashukuru pia serikali yetu kwa kusupport. Kwa progress tunaendelea, manake kwa diversion tumeshavuta mita 80, iliyobaki ya kumalizia ni ya kuweka karavati kwa ajili ya maji ya kupita. Na huu upande kwa sababu bado tunaendelea nao ambao tunafanyia kazi wenyewe, bado tuko kwenye mita 35. Kwa hiyo nashukuru mambo yanaendelea vizuri.